Na mtazamaji, mamlaka ya usalama barabarani NTSA imeimarisha msako na hamasisho kuhusu usalama barabarani kufuatia kuongezeka kwa ajali katika siku za hivi majuzi. Kikosi cha NTSA kilifanya msako wa kushtukizia katika maeneo ya Ahero na Kisumu ambapo wamiliki wa magari na bodaboda ambao wamekuwa hawazingatii sheria za trafiki walionywa. Kulingana na maafisa wa NTSA Anthony Nyongesa, ajali nyingi zinasababishwa na mapuuza ya madereva.
Road safety concerns all of us. We want to ensure that everyone who is using the road is very safe. As you can see, children are walking along the street, along the roads, and it becomes very risky when we don't actually come out and ensure that everyone who is not using the road is not safe. So we are here as NTSA to talk to the public and ensure that everyone actually is very much safe.
Nimependelea sana ili watu wetu iwe na driving license ambaye ni valid, reflector jacket ambaye tunaweza endesha wakati wa usiku ama mchana, sababu hiyo reflector jacket wakati wa usiku huwa ina reflect light. Sasa driver ya gari inaweza kukuona kwa umbali.